Mashabiki duniani.
Twende waziri.
Sasa tunaenda kwenye dabi, na bahati mbaya sifa za dabi, watu ambao hawajui siri ya dabi, maana yake unatoka katika eneo moja na wenye upinzani wa aina moja. Hiyo ndio tafsiri ya dabi. Lakini kabla ya dabi, lazima tuambie watu wa Kigamboni, tunaenda kwenye dabi. Dabi hii ndio dabi ya maamuzi kuliko dabi zote, na kuna watu hawajui. Ukichukua msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, mtu wa nafasi ya 4 mpaka nafasi ya 16, hao wote washaaga mashindano ya kugombania ubingwa ligi kuu Tanzania bara.
Wewe!
Ni shida. Yaani ukimchukua Coastal Union amebakisha mechi 9 ligi kuu Tanzania bara, akishinda anafikisha pointi 54, wakati Yanga ana pointi 55. Tunaenda kwenye dabi. Tuna washindani wawili, yaani wako Makolo pamoja na Azam. Lakini tunaenda kwenye dabi tukiwa tuna kila sababu kushinda hii dabi. Nataka niwakumbushe watu wa Kigamboni, inawezekana ni wengine ni wadogo. Kwenye dabi zote zilizokuwa dabi za maamuzi zilizofanyika miaka yote, hata kuchukua mwaka 65 ligi kuu ilipoanza, ukichukua tongea mwaka 36, dabi zote tulizocheza za maamuzi Simba alikufa. Tunakwenda kwenye dabi hii, ni dabi ya maamuzi. Aidha Yanga aende kuwa bingwa au Makolo washike nafasi ya pili. Kwenye dabi hii tuna kila sababu. Ngoja niwakumbushe kidogo. Tulicheza dabi ya kwanza kuchangia hospitali ya Muhimbili. Pale Muhimbili kuna hospitali inaitwa Soya. Tulicheza kwa ajili ya kuchangia, ilikuwa mwaka 1936 kati ya Yanga na Simba. Kipindi hicho Simba hizi Simba walikuwa wanaitwa Queens mwaka 36. Walikuwa wanaitwa Queens mwaka 36 kabla hawajabadilisha jina yako Eagles kuja Sunderland na kuja Simba Sports Club. Tulichangia chumba cha hospitali, tulicheza kati ya Yanga na Simba. Kawaulize Simba kichwa kukuta. Baada ya Mwalimu Nyerere akasema chezeni mechi ya hisani kuchangia hiyo hospitali. Kichwa kukuta mpaka leo hawezi kwenye historia zao. Hiyo ilikuwa ni tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 1936. Achana na hayo. Baada ya kuanza ligi kuu Tanzania bara mwaka 65, katika tarehe ambazo tunazoamini,
Ndio. Mwalimu, shika maiki hii hapa, ina nguvu. Twende.
katika tarehe ambazo sisi tunaamini, na sisi bahati mbaya tumezaliwa katika hizo tarehe. Hei za tarehe iwe tarehe 10 au iwe tarehe 20 au tarehe 30, tangu mwaka 65 tunacheza ligi kuu, Simba hajawahi kupata matokeo. Na ngoja niwakumbushe,
Twende mwalimu.
ilikuwa tarehe 30 Machi mwaka 1968 tuliwafunga Simba 2-0 mwaka 68. Ilikuwa ni Agosti 10 mwaka 1974. Simba anakufa kwa 2-1. Hiyo ni kwa historia.
Nakumbuka. Ilikuwa Jumamosi hiyo.
Hiyo ilikuwa Jumamosi. Tunakuja tena, ilikuwa 1984. Simba ilikuwepo ni tarehe 10 mwezi wa 4. Simba alikufa tena kama hivi, alikufa goli 2-0.
Jumamosi tena.
Mara ya mwisho, na hao waandishi wakachukua wakafanye research. Inawezekana hawajui. Kuna watu wanasema Yanga hajawahi kumfunga Simba mara mbili mfululizo, aidha ligi kuu au mashindano mengine. Inawezekana walikuwa ni wadogo. Turejee mwaka 91. Mwaka 91 ndio Simba alipigwa vipigo vinne mfululizo. Hacha tarehe 13 Novemba aleka mpira kwa pani. Hacha hiyo. Walifungwa tarehe 9 mwezi wa 4 goli 2-1. Tuliwafunga mechi 4 mfululizo. Nataka kusema nini? Nataka kusema nini? Juzi juzi tumezaliwa ni watu wengine.
Ilikuwa ni 2016 tarehe 20 Februari, Benjamin Mkapa. Yanga kampa tena. Anampa kesi, anampa ngoma goli. Hamsahau. Hamsahau. Anachukua nyuzi tambo anaweka, anafinya pia gola pili, anaenda kule kibendera. Ilikuwa 2016 Februari. Au nyie mmesahau? Tunawakumbusha, tunaenda kucheza tarehe 20. Hiyo ni tarehe ambayo ya Yanga Afrika, sio ya mtu mwingine yoyote. Tunaamini kulingana na vitu viwili katika mpira, hei za historia au uende katika performance. Sasa tunaita current performance. Yanga ni bora kuliko Simba. Uongo kweli? Sasa ngoja tuwarudishe kidogo. Hao wanaume wote, swala wanaume, waulize mwaka jana walienda mashindano ya CAF, ndio? Na Yanga alienda mashindano ya CAF, uongo kweli? Tuwaulize CAF wanasemaje kati ya Yanga na Simba nani alikusanya pointi nyingi msimu uliopita?
Alowe mbaya.
Tunaelewana? Hapo vipi? Hapo vipi? Yanga Afrika msimu wa mwaka jana walikusanya pointi 20 mashindano ya CAF. Hao tunawaita Simba walikusanya pointi 15. Uongo kweli? Tuwaulize waliokusanya pointi 20 na 15 nani bora? Achana na hivyo. Mwaka huu tumeenda wote, hatujaenda? Hatujaenda wote, tumeenda. Sikiliza mdogo wangu, nataka nikwambie mara ya mwisho. Katika barani Afrika timu ambao wanasema kwa sasa wenye kiwango kiko bora wanazungumzia Mamelodi. Uongo kweli? Mamelodi
Ndio.
mwaka jana katika mashindano ya African Football League alimpiga National nafasi ya kwanza.
Ndio.
Amesahau. Alimpiga Wydad nafasi ya pili. Uongo kweli? Kwa akili za kawaida ukimchukua National na Mamelodi tunasema Mamelodi ni bora kuliko National kwa sababu Mamelodi kawapiga hao wote. Uongo kweli? Nyie mmesikia na bahati mbaya waandishi hamjaripoti. Baada ya Mamelodi kufungwa nyumbani kwao, marefari wamefukuzwa wachezeshi mechi ya nusu fainali na fainali. Uongo kweli? Hiyo ndo Yanga Afrika mzee baba. Uongo kweli? Sasa bado. Sasa wanangu, tunataka tuambie kwa nini twende Benjamin Mkapa. Hiyo ndio jambo la msingi kuliko lote. Tunataka twende Benjamin Mkapa. Mara ya mwisho kukutana na Simba ilikuwepo ni Novemba 5 mwaka 2023. Uongo kweli? Kipindi hicho nilikuwepo na Mwenesi, tulikuwepo Wasafi, tuliwaambia dunia, tukawaambia ilikuwepo ni tarehe 4 Novemba, tuliwaambia dunia, na mimi ndo binadamu wa kwanza ambaye ninaona kesho.
Ndio.
Niliwaambia tunaenda kwenye dabi ya Jumatano, tunaenda kuwapiga Simba Jumatano. Hatukuwapiga, tumewapiga. Tuliwapiga, tukuwapiga.